Chukua nafasi hii kumuita Bwana Shetani kutokana na ahadi aliyofanya nini, aliyoiweka. Kuna ahadi sawa, unaweza ukaziweka, kama mimi niliweka ahadi, ahadi hazikatazwi. Niliweka ahadi Yanga kama ataenda robo finali basi mimi nitahamia nini? Nitahamia Yanga, lakini ilishindikana Yanga kweli ya kwenda robo finali. Hizi ni ahadi za kawaida. Hata yeye Shetani huwa anaweka ahadi nyingi tu, kama Simba akifanya hivi basi mnifanyie hivi, Simba akifanya hivi mnifanyie hivi. Zingine zinafanikiwa, zingine zinakuwa zinafanya nini, hazifanikiwi. Lakini kikubwa, kwa sababu sisi ni wana michezo na Simba na Yanga ni watu wa kuchagizana siku zote, kwa sababu hii kuchagizana ndio inaopelekea sawa timu zetu zifanye vizuri, kwa hiyo hazikatazwi. Lakini kikubwa, hii ahadi ya jana mimi ilinistua kama GB 64, ikabidi nimpigie simu kwa sababu Shetani ni rafiki yangu, ni mwanampira mwenzangu, ni mwanafamilia. Kwa hiyo nikampigia simu jana usiku nikamwambia, bwana njoo haraka Karume, hichi ulichokiahidi sio kitu kizuri, kwa sababu mimi nina uhakika aidha Simba afungwe au asifungwe, lakini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hii utakuwa umeteleza, kwa sababu mama achezewi, yani mzazi wa aina yote achezewi, iwe baba iwe mama. Kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na mwanadini mmoja, yeye swahaba mmoja, yeye alimwekea ahadi, alimwita mkewe ni mama. Alipomwita mkewe mama, imefika kipindi cha usiku, akawa anataka yale chakula cha usiku, ilibidi mkewe akatae. Akakataa kwa sababu tayari ameshampa sifa ya umama. Yule bwana ikabidi atoke aende akamuulize Mtume, bwana Mtume, mbona mke wangu imetokea 1 2 3? Mtume ilibidi astuke akamwambia, kweli kwa hicho ulichokifanya kwa kumwita mkeo mama, tayari umeshaharamisha nini? Haramisha ndoa yako. Kwa hiyo hapo ni sawa sawa na ndoa imefanya nini? Imevunjika. Adhabu yake ni nini? Unatakiwa ufunge. Alipewa siku takribani 300 ili aweze kufanya nini? Kuzifunga hizo siku. Lakini mwisho wa siku yule bwana alienda kwa Mtume akamwambia, bwana, mimi siwezi nikafanya nini? Nikafunga hizo siku, hizo siku ni nyingi mno. Akamwambia, kama unataka radhi za Mwenyezi Mungu itabidi ufanye hivyo nilivyofanya nini? Nilivyokuagiza. Yule bwana ile swala likashindikana, ikabidi amfuate tena Mtume, bwana, ili mimi nimeshindwa, nichagulie kitu kingine. Ndo akaambiwa alishe maskini 100. Sawa, ili lile swala lifutike, airudi kwenye ndoa yake, ilibidi alishe maskini 100. Na vile vile ikashindikana kwa sababu yeye mwenyewe ni fukara, hana kitu. Atawezaje kufanya hili? Ikabidi Mtume amuombee tena, bwana huyu mtu utafanya nini sasa? Ikabidi yule bwana akaambiwa achukue tende awalishe wale watu 100, ndio tayari itakuwa ile adhabu imefanya nini? Imekwisha. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa uzito wa mama ni mkubwa zaidi. Lakini bwana Shetani yeye jana ilifikia alienda aliwaambia mashabiki wa Simba, kama Simba itashinda basi muweze kumfanya kitu chochote mama yangu, especially tendo la nini, tendo la ndoa. Sasa ni kitu ambacho yani ni kitu kibaya sana. Kwa hiyo nilivyompigia simu kweli naye akasuka akasema, bwana Blaza GB, mimi mwenyewe baada ya kuitoa hii ahadi ili swali lilinistua, lakini sikumpata mtu ambaye anaweza akafanya nini akanishauri kuhusu hili swala. Mimi nikamwambia njoo Karume, mimi nitaitisha press, nitaita waandishi wa habari, regardless itahitajika gharama, itahitajika nini, mimi nitagharamia, nitaita press, tutaliongelea hili swala. Kwa hiyo kikubwa nawaambia wana Simba, nawaambia wana Yanga, wana michezo wote, huyu bwana ameteleza, na kama ameteleza mimi nimemwita. Sawa, ili swala tunalizungumzia kwamba ili swala alipo, yani swala ili alipo. Kama ni ahadi basi aweke ahadi zingine, kama kukatwa kiganja cha mkono, kukatwa masikio, hizo ni ahadi za kawaida. Sawa, wana michezo wanajua hawezi kukata viganja vya mikono eti kwa sababu eti Simba imefungwa au Simba imefanya nini, imeshinda. Lakini kikubwa kwa swala hili, ili swala tunalifuta, hii ahadi haipo, na yeye mwenyewe nilimeshamuasa asije akatoa ahadi ambazo zinahusisha wazazi au ahadi ambazo anaona kabisa hizi hazitekelezeki. Toa ahadi, mimi nitavaa jezi ya Simba. Toa ahadi, mimi nitatoa hela. Toa ahadi, mimi nitatoa hichi. Lakini swala la mke, kwa mfano kama Blaza Mwijaku naye alishafanya hichi, alishamwahidi Ally Kamwe kwamba ikitokea hivi na hivi basi mimi mke wangu atakuwa nini? Atakuwa halali yako. Lile swali lilikuwa zito, aliingilia kati paka viongozi wa dini, viongozi wa serikali, ile swala akaomba msamaha likafanya nini? Likaisha. Kwa hiyo maswala kama haya sisi kama wanamichezo hayastahili kujirudia. Kwa hiyo kikubwa na kuasa ndugu yangu, usipende kutoa ahadi ambazo unaona hazitekelezeki. Zinaweza zikakusababishia nini? Zikakusababishia matatizo. Mama ni kitu kingine. Hii ni sawa sawa na laana. Yaani mzazi wako atakapolisikia swala kama hili, anaweza akanyamaza, lakini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza ukasababishia matatizo, unaweza ukaja ukapata laana. Mama ni kitu kingine. Kwa mfano leo Simba amemfunga Tabora, watu wakajikusanya, anabakwa chizi masokoni, msiki kila siku tunaona machizi wanabakwa.
Unaweza ukamsababishia mama yako matatizo, unakuja utapata nini? Utapata laana na utapata matatizo ya kimaisha. Kwa hiyo kikubwa, sawa, mimi nimeitisha press hii uombe radhi kwa mashabiki wa Simba na mashabiki wenzao wa Yanga. Nadhani kuna mashabiki wa Yanga wamekasirika. Mimi nimepigiwa simu na mashabiki wenzao wa Yanga kwamba bwana GB, sasa rafiki yako anapokwenda huku siko. Na nadhani jana umeona walikukataza mpaka kuhojiwa, walikukataza mpaka kuingia uwanjani KMC pale. Kwa sababu ni kitu ambacho kimewauma watu wengi, sio watu wa Simba tu, hata watu wa Yanga. Sidhani kuna mtu wa Simba anaweza akafanya hili swala, lakini kwenye watu 20,000 30 hawakosekani ambao ni machizi wanaweza wakalifanya hili swala. Lakini sisi kama watu wenye akili timamu, hata kama Simba itashinda, na uhakika Simba anamfunga Tabora leo. Umeelewa? Sasa watu watoke waende wakambake mamako. Sasa ni kitu ambacho hakistahili na hakifai katika jamii. Kwa hiyo kikubwa, ukae hapa uongee na wana Simba, uongee na wana Yanga wenzio, uwaombe radhi na uiombe radhi serikali vile vile. Kwa sababu unaweza ukaipa serikali matatizo vile vile. Atakapobakwa yule mama tayari ushaitia serikali matatizoni na ushaitia familia matatizoni. Kwa hiyo vitu kama hivi havistahili. Swala la mkeo, mama yako, baba yako na ahadi ambazo unaona hizi haziwezekani. Umeelewa? Utakiwi kuziweka. Sasa wewe sasa hivi mfano ukikatwa viganja vya mikono, shughuli zako utafanyaje? Au akukate kichwa, hapo unaambia kabisa serikali isiingilie. Na kweli serikali inaweza isiingilie. Unamweka rehani mkeo kwamba eti mkishinda chukueni mke wangu. Ile ni sawa sawa na taraka. Haifai. Umeelewa? Ukikutana na mwanamke chizi tayari timu imefungwa, anatoka anamfuata huyo aliyomwekeana naye ahadi. Alafu kesho na kesho kutwa familia yako inakuwaje? Kwa vitu vingine, ahadi zingine zinakuwa hazistahili na hazifai. Kwa hiyo kwa ahadi ya jana, bwana Shetani, umeteleza, haifai. Swala la kumgusa mama, yani mama yako mzazi, watu wakambake mama yako mzazi eti kwa sababu Simba imeifunga Tabora. Tabora ana uwezo wa kuifunga Simba tangu ipande daraja. Tabora ashawahi kuifunga Simba. Tabora mwaka jana Simba mbovu kafungwa goli 4 pale pale nyumbani kwake. Tabora hiyo hiyo msimu huu juzi tu hapa kafungwa goli 3-0. Kwa sababu wewe umeona kaifunga Yanga, basi unajua ataifunga na Simba. Usimsikilize Christina Mwagala. Christina Mwagala ni mwongeaji na hajawahi kufanikiwa katika ahadi zake na Simba. Amehudumu KMC, kashatoa ahadi chungu mzima, kashaongea mambo mengi, lakini mwisho wa siku KMC anafungwa 4, anafungwa 5, anafungwa ngapi? Umeelewa? Kwa hiyo vitu kama hivi mimi kama kaka yako ninakuambia kabisa, haya maswala usije ukaingiza wazazi, ahadi ya baba, ahadi ya mama, ahadi ya mtoto wako, ahadi ya mkeo, usije ukaviingiza. Au ahadi ambayo unaona inaweza ikahatarisha maisha yako, achana nayo. Umeelewa? Uchebe Suyaba yeye kasema anyolewe ndevu. Ndevu ni kitu cha kawaida, hata nyolewa siku mbili tatu zimefanya nini? Mimi nilitoa ahadi Yanga akienda robo finali navaa jezi ya Yanga, na alinunua jezi hapo, alifanikiwa. Jezi ya Yanga naweza nikavaa, si nguo. Umeelewa? Au mimi kuhamia Yanga sinahamia. Lakini maoni kwangu ninajua mimi ni Simba. Umeelewa? Kahamia Yanga Manara. Umeelewa bwana? Kahamia Yanga Senzo. Kahamia Yanga wachezaji kila siku wanahama na kwenda huko na kwenda huko. Hizo ni ahadi ambazo zinaweza zikatekelezeka. Lakini ahadi ambayo unaona haiwezi kutekelezeka, achana nayo. Swala la mama ni kitu kingine, utapata laana. Kwa hiyo mimi nimeitisha hii, nimepoteza muda wangu, nimeacha kazi zangu, nimepoteza gharama zangu kwa ajili yako wewe, kwa sababu naona kabisa unaweza ukamsababishia mzazi wako mambo ambayo hayawezekani. Kwa hiyo kaa hapa uongee na wanayanga, uongee na wanasimba. Na mimi na wanayanga nawaambia vitu hivi ni vitu vya kawaida. Huyu binadamu ameteleza, mimi namwombea radhi kama mwana Simba, kama GB 64. Msameheni, ni vitu vya kawaida. Ni mtu wenu ambaye anatoa influence kubwa sana kwa mashabiki, vile vile anaipambania timu popote Yanga ilipo, vile vile na yeye anafanya nini, shetani anakuwepo. Kwa hiyo msameheni, mchukulieni kama binadamu wa kawaida. Kikubwa msikilizeni anachokiongea. Karibu sana.